Bana, asubuhi ya hii leo mi kwangu naona kama bahati, ila ni neema ya Mwenyezi Mungu kuiona. Leo tukiwa tunazungumza tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024. Dirisha la usajili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ukingoni, wekundu wa Msimbazi Simba walimuimba Faisal Salum, lakini mpaka hivi sasa mambo dhaifu hali. Kiachilia huko kuna yale yaliyojiri kutoka Shirikisho la Mpira Barani Afrika na wazungumzia CAF kwenda kwa Simba Sports. Mchezo wao wa tarehe 19 hautokuwa na mashabiki, faini ya dola 40,000 sawa na milioni 90 na kitu hivi kwa fedha za hapa Tanzania. Ni faini ambayo wamepigwa kutokana na mchezo waliocheza dhidi ya CS Sfaxien na vurugu zilizotokea. Young Africans wao, Juma Mwamba yupo hapa ametulia, kuna mchezo wa hatma ya kuvuka kwenda hatua ya robo fainali, itakuwa vipi? Yote hayo tutasikia tukiwa tumeketi hapa Clock Tower, piga stori zetu mbili tatu. Kwako LAURENCE, hali yako iko vipi ndugu yangu?
Jafet, mimi nashukuru nimeamka salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Maana watu wengi wanaiombea afya kama hii, sisi tumemfanyia nini Mwenyezi Mungu mpaka atupe afya hii? Jambo la muhimu ni kumshukuru, tumeamka salama. Si kwako wewe?
Mimi alhamdulillah si haba, nimeamka ni buheri wa afya, lakini yaliyojiri ni mengi LAURENCE. Ukiyatazamia yale ya Bravos, ukiangalia muda mrefu hatujazungumza kuhusiana na shirikisho barani Afrika, lakini taarifa tukianzia hapa umeipokea vipi?
Taarifa ipi sasa? Maana sema tukianzia hapa ipi sasa?
Yani tukianzia hapa tulipo na kwenda huko ambako CAF wamefanya ya kwao. Hii taarifa ya zuio la mashabiki kwenye mechi dhidi ya CS Constantine umeipokeaje LAURENCE, ukiwa mdau mkubwa ambaye ni muhudhuriaji nguli wa uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ni mshtuko na ni maumivu na kwetu ni pigo, kwa sababu mechi ya mwisho ni kweli tumefuzu, lakini mechi ya mwisho tunahitaji kwa ajili ya kuongoza kundi, na ilikuwa ni kama sherehe, maana tulikuwa tunasema kama ni Simba Day inajirudia, tukafanya party na wachezaji tukiwashukuru kwa kuvuja jasho, lakini tukiwahamasisha wamalize grupu vizuri kwa kuongoza. Kwa kukosa mashabiki ni pigo, lakini niseme tumevuna tulichopanda, kwa sababu katika soka CAF nafikiri wana sheria wanasema ni msumeno inakata huku na huku. Inawezekana tulichokozwa na wale Waarabu na sisi tukaingia kwenye mtego, hatimaye adhabu imetukuta, hatuna namna. Ambalo tu kubwa nikwambie Jafet, tumelipokea. Mimi kama mimi nimesikitika, lakini tutafanyaje sasa? Kwa sababu sheria ishapita na maamuzi yashatoka, ni kuyapokea na nini tufanye. Ambacho tu cha msingi niseme hili ni la kwetu sisi kama mashabiki na tulipokea, kwa sababu jinsi tunavyoenda uwanjani kila siku tofauti labda na Juma Mwamba ambaye tunaenda kila siku, lakini kila siku kunazalishwa mashabiki wapya, lazima tuwapokee, lakini tuna kazi kubwa ya kuwaelimisha namna ambavyo wanatakiwa kuutumia mpira kama wenyewe FIFA wanavyosema fair play. Ndani ya uwanja tunatakiwa si wenyewe tuongoze kuwa na amani, kwa sababu mle tuko watu wa kila aina, wanakuja watu wengine tabia zao huwezi jua, lakini tunakutana uwanjani. Kwa hiyo sisi ambao tuna wazoefu kwenye viwanja tujaribu kutoa semina kwa mashabiki wengine wanaokuja, mihemko ile tupunguze, tunaikosti club. Lakini kwa hili lililotokea hatuna namna, kwa sababu ili aliwahusu viongozi, aliwahusu wachezaji, ni la kwetu mashabiki. Kwa hiyo nafikiri tu niwaombe viongozi kwa hili watoe mkeka. Mashabiki wa Simba hatuna namna, tulimalize ili ndani ya miezi miwili ambayo tumepewa na CAF, nadhani mwezi mmoja, tununue tiketi hata kwa 2000 mbili, tukifika milioni 30 milioni ngapi, nadhani tunalilipa hili. Kwa hiyo ni la kwetu, ndani ya ni la kwetu, tulihusika sisi, haliwahusu viongozi, lakini hatuna namna kulipokea kwa sababu hili linatokea kila mtu, hata vilabu vikubwa vinakutana nalo. Sio jambo zuri, lakini utafanyaje kama mkeka umekukuta, tunaupokea tu.
Umekuwa kitofauti kuwaza kwamba mkeka utolewe, waseme ili mchangie, kwa sababu nyinyi ndio wahusika wa moja kwa moja na mnaona kabisa mmeigharimu timu kuingiza kwenye deni la ulazima.
Tumeigharimu timu na tunaharibu image ya klabu kwa sababu tulikuwa na sifa nzuri huko CAF, lakini leo hii ndo klabu ya kwanza nafikiri Tanzania kuonekana tumefungiwa kuhusiana na mashabiki kutoka kuingia uwanjani. Hiki kitu ni kigeni, tunashuhudia tu kwa wenzetu nchi za Kiarabu. Kwa hiyo Waarabu wametuingiza mkenge na sisi tumeyavagaa. Kama tumeyavagaa tuna namna kuhusika kwa sababu viongozi wana mambo mengi. Wanatakiwa kushughulikia timu, timu inataka kwenda makundi, kuna ligi, kuna nini. Kwa hiyo hili nalo ndio mashabiki na sisi tulibebe kwa uzito kwa sababu sisi wenyewe ndo wahusika, linatuhusu sisi. Utolewe tu mkeka watu tufanye haraka jambo hili, magrupu mengi tuhamasishane, kama watu wengi wanasikia kupitia We Sports wapate taarifa hizi kwamba mkeka utolewe na viongozi, wanachama tulichange ili kama tulivyo sababu ya nguvu moja tunapokuwa kwenye sherehe pamoja, na ili janga nalo tulibebe si kama mashabiki. Kwa mimi taarifa tu kwa viongozi, ili taarifa imekuja wao kwa wamepewa taarifa, lakini hili linatuhusu sisi mashabiki, mkeka utolewe tu tuwajibike.
Toka 2018, 19, 19, 20, 21, 22 umeifuatilia vizuri sana Simba Sports, urejeo wake kwenye kuwania kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kulitwaa, lakini ushiriki wake wa nafasi za kupita kwenda hatua ya robo finali, klabu bingwa 4 sasa hivi 6, tunahesabu mbili zikiwa kwa upande wa shirikisho. Hii hatua ihesabike vipi? Ni sehemu ya mafanikio kwa klabu ya Simba Sports au mnaona kuna hatua inayotakiwa kupigwa zaidi Kwenda mbele ili Simba ionekane imevuna mengi mazuri kutoka kwa upande wa michuano ya CAF?
Tunahitaji mafanikio, lakini mafanikio kama utaendelea kuwa pale kila siku, kama akili kama inadumaa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ile mechi ya Bravo mimi nasema kweli tunacheza vizuri, lakini muda mwingine tunahitaji ukatili mbele ya lango. Leo hii ukiangalia mechi ya Bravo analaumiwa Che Malone, lakini hata watu wengine, mimi mawazo nilikuwa na mawazo tofauti na watu, nikasema mpira tunavyoutazama ni tofauti na ambavyo unachezwa. Tunatoa hukumu kwa mabeki kwa sababu mabeki mara nyingi mashambulizi yao yanahesabika kama ni maumivu kwa timu, lakini zeni washambuliaji wanakosa zaidi ya goli 5, goli 4 na wala huoni mtu kumjadili kivile. Kwa mwisho wa siku unamhukumu mtu kwa kosa moja, lakini amefanya mazuri mangapi? Nikamwambia hivi tunamhukumu Che Malone, lakini angalia mechi ya Saxfeni, pasi yake, maana mipango ilishakwama, pasi yake imesababisha tumepata pointi 3. Ukitoa ile goli kwa mfano ya Che Malone, zile pointi 3 tukatoa, tungekuwa wapi? Na maana ana msaada mkubwa kwenye timu. Kwa hiyo ikitokea ameanguka, tuanguke naye tumsupport, kwa sababu itokea kwa mfano kwa kama na mechi na Coast. Alitoka watu wakapiga mbili kwa mbali, ikawa goli, tukawa tuka draw. Lakini baada ya pale watu wamemkalisha Kamara, wakampa ushauri, bwana hivi usifanye hivi. Inawezekana kwako una enjoy, lakini muda mwingine watu wanakugundua mapungufu na kuwa rahisi kukuadhibu. Kwa hiyo hata Che Malone ana nafasi ya kueleweshwa kwamba namna hii mapungufu yako, labda usipige back pass, fanya kazi nyingine, lakini mipira ya nyuma inaonekana kwako inakuletea shida. Kwa hiyo ni namna ya kumshauri na kumjenga. Hata kwenye mi group niliwashauri watu, nikamwambia tusipoangalia tutampoteza Che Malone, atakosa imani. Na muda mwingine wachezaji wengine wataanza kuona Simba ni watu ambao hatuna shukrani. Anapokosea mtu tukae na mtoto, kwa sababu hata hivi tunaishi, una mtoto wako ndani, leo anakosea unamrekebisha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa hili la robo finali mimi naona kwetu kwamba tupambane, tuvuke hapa tulipo, tupate roho ya ukatili ya kujua nini tunakitafuta, kwa sababu leo hii mechi na Bravo tulikuwa na zaidi ya goli 4 au goli 5, lakini tumetengeneza nafasi nyingi hazina manufaa. Kwenye box la wenzetu tunakosa ukatili. Unapokosa ukatili wakati unawaza unataka kwenda nusu finali, itakuwa ni shida, kwa sababu unapata nafasi nyingi unazichezea. Kuna mechi inatokea unapata nafasi mbili tu Jafet, na zote una target kuwa goli. Haita ukose moja lakini ya pili iwe goli. Lakini kwa namna hii tunaenda kupiga mark time, kwa sababu huko mbele watu wana ukatili mkubwa. Kama kweli nataka kufocus kwenda mbele, robo finali ishakuwa ni mzigo kwetu sasa hivi, tuutoe tuendelee mbele kwa nafasi za juu zaidi.
Mnaonekana kuwa taswira kwa upande wa michuano ya CAF. Tunaiweka hivyo, ila wengi sasa hivi ukizungumza ukiwa jirani na Juma Mwamba ambaye ni mwana Young Africans wanakuambia sema shirikisho. Lakini kujivunia kwenu kwa namna ambavyo wanasimba wana kuwa na mihemko ya kuwaattack kwa haraka zaidi wachezaji, ni kwamba wanawaamsha wajue majukumu yao na makosa wanaofanya, au nadhani ni nini hasa ambacho kinapelekea watu kuwa na uharaka wa kutoa pengine labda matamshi magumu ambayo yanaweza wakawaathiri wachezaji?
Matamshi muda mwingine ni pressure ya mechi na uhitaji, kwa sababu hata ile ilitokea hata kwa Kamara mechi na Coast, unaona kiongozi mkubwa naye alimwataki Kamara. Ni mhemko muda mwingine, kwa sababu mpira una mambo mengi. Ndio maana unaona hata vurugu zile za uwanjani kwa sababu ya mihemko ya matokeo ya mechi. Kwa watu kumwataki mchezaji hawako kwenye makosa, wako sahihi, lakini muda mwingine maneno yale yanaleta ukakasi, kwa sababu anaangalia mtu amefanya kosa moja lakini amefanya mazuri mengi. Mnapomwataki ni kama mnamvunja moyo zaidi ya kumjenga. Kwa muda mwingine kumwataki mtu unamkumbusha, lakini ukimwataki sana inawezekana ukamtoa kwenye reli ukamshambulia, matokeo yake kujiamini kukapotea, mwisho wa siku unamkosa mchezaji ambaye alikuwa bora zaidi. Kwa hiyo kumshambulia ni kumkumbusha majukumu yake, kwa sababu yeye ndiye anatakiwa kuilinda timu, ana wajibu wa kupambania hilo, na muda mwingine anatakiwa yeye akumbuke, kwa sababu unakosa mara ya kwanza kosa kama lile, ukishagundua mipira ile kwako ina shida, unashindwa kukadiria vipimo, toa nje hata watu warushe. Kwa hiyo makosa yale ya kujirudia, muda mwingine anatakiwa kumkumbusha mtu kwa ukali, kwa sababu muda mwingine unaweza ukawa unamwambia taratibu, anaona kama jambo la kawaida. Ukipendwa sana mtoto, anasema napo kumlea mtoto kwa kumpenda, unawezekana ukawa unamharibu asiwe bora sana. Unaona hisi unamtengeneza kuwa bora, lakini mwisho wa siku unamtengeneza kuwa na tabia ambayo sio nzuri. Kwa muda mwingine kumuonya na kumkaripia ni jambo zuri, lakini tusifike mbali zaidi ya kusema bwana huyu si hatuna imani naye si nini, tusifike huko. Ni jambo la mpira, makosa yapo kwenye mchezo.
Mlikuwa potiwani kwa maana ya tafsiri ya wale ambao wakubwa wakibeba michuano ya shirikisho barani Afrika. Vipi ambavyo unatazama umuhimu wa Simba kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi A ambalo wapo hivi sasa upande wa shirikisho?
Nafasi ya kumaliza nafasi ya kwanza ipo kwenye kundi, japo ni ngumu kwa sababu ile naye tayari mwenzetu yuko anaongoza. Sisi ndio tunatakiwa tupindue matokeo, tumshushe pale alipo ili tupate kuongoza. Lakini ikishindikana, cha muhimu tumeshafuzu nafasi ya kwanza au ya pili, sio mbaya. Unaona hata bingwa mtetezi sasa hivi yuko nafasi ya pili kwenye kundi. Mechi ya mwisho inaweza ikaamua kama atabaki kwenye klabu bingwa, nafikiri Al Ahly. Unaona si mechi ya mwisho, kama akipata matokeo anawezekana akampindua yule akabaki nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kuongoza kundi au kuwa nafasi ya pili haikupi nafasi kwenye nani ya kusema kuwepo. Tulikuwa poti 1, ni kweli sisi ubora wetu hawezi kuwa tuwe sawa na Constantine, ni ukweli ambao sisi Simba tuko juu sana. Kwa hata kubaki nafasi ya pili bado ni nafasi nzuri, kwa sababu cha muhimu kama tumefuzu robo finali. Hii nafasi ya kwanza ni namna mechi inavyokuja, kwa sababu tuliwaza hivyo.
Tulimfikiria hata Bravo kuonekana ni timu ya kawaida kwa sababu alicheza na Coast, lakini unapoingia kwenye kilinge, unaingia kwenye uwanja, mambo yanakuwa tofauti na yale uliyotarajia.
Mambo yanakuwa mazito.
Kwa watu walitarajia labda Bravo atakuwa ndio mnyonge, lakini amekuwa mnyonge Saxpeni ambaye nafikiri anamaliza kwenye kundi bila point yoyote, ambaye hakuna mtu aliyejaji kwa sababu Saxpeni amechukua ubingwa zaidi ya mara tatu, sijui unaona, ya washirikisho zaidi ya mara tatu kwenye shirikisho.
Mwarabu hata moja. Mara tatu, mara tatu.
Alionekana ni mtu bora, yani alikuwa nyuma ya Simba. Baada ya Simba Saxpeni ndiye alikuwa anaona ndiye atakuwa mtu bora, lakini leo hii ndio anakuwa mwisho kwenye kundi, hana hata point. Kwa hiyo muda mwingine unachokitazama kabla ya tukio ni tofauti na kinachotokea kwenye tukio. Kwa hiyo tusiende na matokeo, cha muhimu tukapambane tuweze kupindua matokeo, tuongoze kundi. Kwa kuwa sisi kule Potiwani ni ukweli ulivyo, hata Juma Mwamba akikataa japo kila siku anakataa, sisi tunazungumza kila siku ndio role model wa mpira wa Tanzania, hata kama hatukuita robo finali, lakini tuna mambo mengi wanatakiwa kujifunza kutoka kwenye matamasha, kutoka kwenye nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwenye mpira wa Tanzania Simba ametengeneza status kubwa na anaendelea kutoa somo kubwa, japo hili nalo tumeingiza doa, lakini nalo tayari lazima ujumbe ufike kwa Tanzania kwamba hivi iliwe somo kwa timu zingine zote kwamba kufanya vurugu tunaikosti timu. Kwa hiyo vitu vingine muda mwingine vinamkuta mkubwa, ili na wengine wanaofuata wapate kujifunza kosa lile lisiwe likarudia. Kwa hiyo si kuwa Potiwani ni ubora uliopo, lakini ubora tusiutamke mdomoni. Ubora ukapambania uwanjani, hata wachezaji wajue hilo. Nadhani hata kocha ana wajibu wa kuambia wachezaji wakapambane kwa ajili ya hilo. Anapoeleza mbinu za Fadlu Davids ni bora sana, lakini nafikiri wachezaji pale mbele kunakuwa na shida, utulivu mdogo, kutokuamini nini, kwa sababu kutengeneza kwenye nafasi ziwe kwenye hukumu, lakini nafasi nyingi zinakosa hukumu. Kabla ya sisi kufungwa ile goli dakika kama 10 hivi tulimiliki Bravo, yani kwamba tulikusanya kama chandarua tukawa golini kwao, lakini mashambulizi hayana madhara, yani ile mipira ya kwenda yenye manufaa ilikuwa ni michache sana. Kwa mwisho wa siku unapata nafasi huzitumii, mwenzio anapata kosa moja na kuadhibu, inakuwa majanga. Kwa
LAURENCE, naomba nimalize kabla sijaanza kufanya maswali mseto kwa wote wawili, huku nikielekea kwa Juma Mwamba. Nauliza, ulikuwa ukizungumza kuhusiana na Elie Mpanzu kaingia sasa kwenye kikosi cha Simba Sports. Niambie mabadiliko ambayo umeyaona kama uoni uharaka huo wa mipira, hata kama utafika kwa uharaka huo, basi ukatili wa wale ambao wanapaswa kufanya maamuzi huoni.
Ameleta ubora kwenye kikosi, lakini naye kidogo bado kuna jambo ambalo nafikiri naye anapaswa kukumbusha. Yuko kwenye ubora sana, lakini mipira ana dribble mno tofauti na kuiachia. Nadhani hata ile move ya juzi wakati tunashambulia Kapombe alifunguka kama mara mbili hivi. Yaani ule mpira atakiwa yeye ni kutachi mara moja auache kwa Kapombe, then Kapombe apige mtungi, lakini anataka kudribble mno. Mwisho wa siku watu wanafunga njia. Unajua kuna muda unapocheza na timu ambayo inapaki, hutaki kudribble sana. Yaani anatakiwa upige touch pasi moja mbili.
Uangalie nafasi ya kila mchezaji kwa karibu.
Ehe, yani nafasi moja ikiwa kuna nafasi imeachwa, toa pasi ili watu kabla hawajafunga njia.
Achia.
Lakini ana dribble sana Elie Mpanzu, lakini kocha kwa sababu yuko naye kiwanja cha mazoezi ameleta impact kubwa pale mbele. Ila shida mbele pale bado kwenye utulivu kuanzia kina Hua nani, unamwona Ateba mechi ya juzi anahama sana kwenye boksi, kwenye tukio tunamwona Kibu Denis Ngaisi, labda mfumo wa safari umempa namba 9 Kibu Denis, lakini alikuwa anahama anatoka mbali, mwisho wa siku kwenye boksi anakuwa hapatikani.
Umemtaka.
Kwa hiyo kwa impact yake nani bado pale mbele anatakiwa utulivu uwepo. Ndio maana muda mwingine tulikuwa tunawaza huwa anafanya jambo bora, lakini anatakiwa tupate namba 10, labda tupate ladha ya kumuona muda ambadilishe asimame namba 10, tuone muda mwingine itakuwaje impact yake. Ameleta impact kubwa pale mbele, lakini swala lake yeye ni uharaka wa utoaji wa pasi, bado kuna shida kidogo, labda kwa sababu alikuwa hana match fitness kwa muda mrefu, inawezekana hajakaa sawa, lakini ameleta manufaa pale mbele. Naona mashambulizi yanakuwa ni mengi sana.